Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Msanii wa Marekani rapa Kanye West amefungiwa kutoshiriki mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram baada ya kutuma jumbe za chuki dhidi ya Wayahudi. Mwishoni mwa wiki hii, Instagram iliwekewa vikwazo akaunti ya West baada ya kumshutumu rapa ambaye ni mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo Sean Combs kwa kudhibitiwa na baadhi ya Mayahudi wenye nguvu bila kutaja ni nani. West alijibu marufuku hiyo kwa kujitokeza tena kwenye Twitter ambayo aliiacha miaka miwili iliyopita, akisema kwamba sasa atawasha njia ya kifo cha kiwango cha tatu dhidi ya Wayahudi. Majukwaa yote mawili yalifuta maapisho yake na kusema kuwa alikiuka kanuni ya uchochezi, ukabila, ubaguzi wa rangi na chuki za kidini. Matukio hayo yametokea baada ya West kuibua hasira za wanaharakati wa haki za watu weusi kwa kujitokeza katika wiki ya mitindo ya Paris akiwa amevalia fulana iliyoandikwa White Lives Matter. Katika maneno haya waliona dhihaka ya kauli mbiu ya uvuguvugu la BLM, Black Lives Matter. West ambaye hivi karibuni alibadili jina na kujiita Ye, alikuwa akionyesha mkusanyiko wake wa mavazi huko Paris ulioonyeshwa na Selah Marley, mwanamtindo mjukuu wa Bob Marley. Vanessa Friedman, mkuu wa mitindo katika gazeti la mashuhuri la The New York Times, alisema tamasha hilo kwa jina lingine lilikuwa onyesho la mitindo, lakini kwa hakika lilikuwa ni chochezi, kwani kauli mbiu ya White Lives Matter iliibuka tamasha hilo kwa maoni yake. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.